Asanti sana Seneta Seki. Kwa majina naitwa Seneta John Kinyua kutoka Laikipia ama Ekenyua. Ekenyua inamaanisha kumepambauka. Mwashamu askofu wetu Hezekiel Meki pamoja na mchungaji Elijah. Viongozi wetu tukiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri wetu Dr. Matiang'i pamoja na waziri wetu Mheshimiwa Wamalwa, na nyinyi nyote katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo nimekuja ndio tuweze kushirikiana na nyinyi, na mimi kile ambacho kimenifurahisha ni ya kwamba yale ambayo askofu umetuhubiria. Umetuambia kwamba kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ukatuambia kwamba tutoe alafu tumjaribu Mwenyezi Mungu. Na mimi nina hakika tukimjaribu Mwenyezi Mungu ataweza kufanya yale ambayo amesema. Mimi nataka kushukuru naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilikuona pale Ol Kalou ukimwambia rais wa Jamhuri ya Kenya ukweli, ukamwambia wewe umedanganya wa Kenya kwamba utatengeneza barabara, nikaona amekubali. Ukamwambia kwamba wewe vijana wetu umewatesa, wengine umewapiga risasi ya mguu, wengine umewaua. Nikaona anatingiza kichwa, amekubali. Baada ya yeye kutingiza kichwa kukubali, akakunywa maji. Ni kama ng'ombe ametoka malishoni, ameenda kukunywa maji, inamaanisha amemaliza. Nakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu Biblia inasema ya kwamba waoga hawataona ufalme wa Mungu. Na wewe ni mwanaume. Seneta wa kutoka Nyandarua, Methu, akamwambia ukweli peupe kimachomacho. Sasa hivi jana nilisikia viongozi wakimwambia kwamba, wakisema ya kwamba rais anapaswa kuheshimiwa, viongozi wanapaswa kuheshimiwa, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho aliambiwa si cha kweli. Aliambiwa yale mambo ambayo alipaswa kufanya na yale ambayo hajafanya. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anakosewa heshima ukiambiwa yale mambo ambayo haujafanya. Hatukumchagua rais awe akituambia mambo, tulimchagua awe akitenda mambo. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Mungu, Mithali 6:16 mpaka 19 inasema ya kwamba, inasema hivi, eti yule ambaye ako na macho asiwe na macho ya kiburi. Alafu inasema hayo ndiyo mambo Mungu anachukia zaidi, macho ya kiburi. Mungu vile vile anachukia ulimi mdanganyifu. Na nyinyi mnajua yale Mungu akichukia, mimi nasikia ni nani, ni kama mtu fulani alikuwa akilengwa. Mungu anasema vile vile anachukia mikono ambayo inaua wale wasio na hatia. Vile vile ukisoma kile kitabu kinasema ya kwamba Mungu anachukia moyo unayopanga maovu. Vile vile inasema ya kwamba Mungu anachukia miguu ambayo inatembea kutenda maovu. Na vile vile Mungu anachukia ushahidi wa uongo. Tunaambia kwamba SHA inafanya kazi na haifanyi. Huo ni ushahidi wa uongo. Na tunataka kusema ya kwamba tukiwa hapa, nyinyi viongozi wetu, kama vile viongozi wengi walivyosema, nyinyi muungane, mtembee pamoja, kwa sababu moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi tutatembea na nyinyi, tutakuwa na nyinyi, na zile mwile ambaye mtakayemchagua tutakuwa pamoja naye. Msiogope. Wanaweza kuwa na askari, wanaweza kuwa na bunduki, lakini Biblia yangu inaniambia kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, si kwa vita, si kwa farasi. Kwa hivyo nyinyi mshikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako. Mheshimiwa Matiang'i, tuko nyuma yako. Mheshimiwa Wamalwa, tuko nyuma yako. Na tunasema tutaendelea kuombea na tuendelee kutenda mema. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapa, bariki asinsawate na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator Kinyua. Your Excellency, the People's Deputy President Rigathi Gachagua, pamoja na CS Dr. Fred Matiang'i and CS Eugene Wamalwa.